Yangu. Kwa hivyo hizo ndo tabia sita ambazo ni siri ambazo zimejificha ndani ambao binadamu ambao wana dimples.
Mhm.
Sijui wewe tabia gani ambayo iko kwako hapo kati ya moja.
Mimi nami ni mpole.
Mhm.
Mkarimu na nikipenda napenda kweli.
Aha. Wapenda kweli kabisa.
Mhm.
Sawa sawa. Huo ni uongo. Ati unapenda kweli na vijembe vyote hivyo. Ehe, ndo hizo sita ambazo tumekupatia, sita tamu za watu wenye dimples duniani, binadamu wenye dimples duniani. Tumesema la jambo la kwanza, wana binadamu wenye dimples huwa wana bahati, wana bahati zaidi, yani wenye mafanikio. Jambo la pili tumesema ni wenye mvuto sana, yani kwa mfano akitabasamu huwa anavutia. Jambo la pili, la tatu pia huwa ni wenye kupendwa sana, wanapendwa na wengi sana kwa sababu hawachukiwi. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, wana mvuto wa kimapenzi, yani kuingia penzini na binadamu mwenye dimples, iwe ni mwanamume iwe mwanamke, ni rahisi sana kuingia kwenye mtego wake wa kimapenzi.
Ni rahisi sana.
Alafu jambo la tano, wana nguvu ya ushawishi mkubwa katika jamii, yaani wakianzisha jambo lao wanashawishi watu wengi sana kulifuata. Ni hao watu ambao wana dimples. Na jambo la sita kabisa, yani la mwisho kabisa, inaaminika kuwa watu wenye dimples wana ishara ya ukarimu, upole na pia hawana chuki na mtu, hawana gundu na mtu, yani hawana shida na mtu yoyote.
Na kuongelea swala la ushawishi.